Kawaida ya watendaji wa serikali kutumia madaraka na vyeo vyao vibaya, kuwanyanyasa na kuwagandamiza wananchi. Michango ovu kuchukua fomu na kurejesha. Licha ya onyo la katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla kuwaonya watendaji wa CCM wanaolangua fomu za udiwani na ubunge, bado ofisi ya mtendaji wa CCM wa wilaya ya Kibondo wameendeleza harakati hizo kwa njia nyingine ya mlango wa nyuma. Watiania hao wamekwazwa na kumlalamikia mtendaji wake Raphael John Sumaye alimaarufu kwa jina la Control Number, wakidai mbali ya onyo na maagizo ya CPA Makalla kwa wakati na baada ya zoezi la kuchukua fomu na kuzirejesha, agizo hilo Kibondo limeonekana limepuuzwa na kutafutiwa mbinu nyingine ya michango ya hiari, yaani uimarishaji wa CCM, yaani Chama cha Mapinduzi, wakitumia control number C0043201000243. Wakizungumza kwa sharti la kutotajwa majina, watiania hao wamesema kwa namna ambavyo jambo hilo limewekwa, mbali ya michango iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi CCM ya shilingi 50,000 kwa mgombea udiwani na shilingi 500,000 kwa mbunge, ni vigumu kutochangia kwa sababu cha kwanza unapoingia kwenye ofisi hiyo unakutana uso kwa uso na tangazo hilo na kuambiwa, je, utashindwaje kutoa? Anauliza mtoa taarifa. Walipoambiwa tangazo la changizo hilo ni la hiari na si kwa lazima, mmoja wao alisema, hivi wewe una shida ya huduma upewe fomu ya kutia nia, utawezaje kukataa changizo? Kama mtendaji huyo angeheshimu onyo la CPA Makalla, basi asingepewa control number hiyo mkononi kuombwa kuchangia na isingebandikwa hapo wakati huu tunapotia nia kuomba ridhaa ya kuteuliwa, alisema mtiania mmojawapo. Mtiania mwanamke jina tunalihifadhi alidai kuwa mambo hayo ndiyo yanayomkwamisha Rais Samia Suluhu na kukichafua Chama cha Mapinduzi yaani CCM na serikali yake, kwa sababu maagizo yanapotoka ngazi za juu yakifika chini yanatekelezwa tofauti na uhalisia wake, kwa maana kuna watu wasio waadilifu wanaongeza ya kwao na matokeo ya washindani wetu wapinzani hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiona tunachafuliwa. Amekwenda mbali na kusema hivyo ndivyo hata wananchi wanavyofanyiwa na watendaji wetu wa ngazi za chini. Maagizo yakitoka juu yanaagiza vingine na wao wanatekeleza vingine, na matokeo yake wananchi wanalia na kuishangaa serikali na Chama cha Mapinduzi. Kumbe kuna wachache wanatuharibia mambo, huku kuimba kama malaika na kucheza kama shetani, tusipoangalia kutatugharimu. Ugonjwa wa namna hii umekithiri kwenye kila sekta na hasa sekta ya ardhi, ambapo wananchi wananyang'anywa haki yao mchana kweupe, na sehemu nyingine watu wanadai wameagizwa na ngazi za juu wakati hakuna ngazi yoyote ya juu iliyowaagiza, bali wametunga wenyewe. Mfano, wananchi wote walimsikia CPA Makalla akionya na kukemea swala hilo. Kwa nini watu watafute njia nyingine za uchochoroni? Kama ni changizo, wangesubiri zoezi hili lipite.